That he is opening a door and he shall hold us with the right hand. Bwana asifiwe. Signifying power and authority. Bwana asifiwe.
Yeah.
When the Lord holds us with his right hand and by our right hand, it gives us authority to stand. And the Bible says that the mountain shall not stand before us. Bwana asifiwe. The mountain shall be like plain. He is going to make ways where there is no way. He is going to make streams in the desert. Bwana asifiwe. And the Bible also asks, I mean, Isaiah 43. The Bible says, "Behold, I'm doing a new thing." Bwana asifiwe. He is opening a door and he is doing a new thing. And the Spirit is asking a question. Can't you perceive it? Bwana asifiwe. Can't you perceive it? Are we perceiving what God is doing in our lives spiritually? Bwana asifiwe.
Amen.
May God open our spiritual ears, I mean eyes, to see and perceive the doors which are open. To perceive the new thing that He has already done in our lives. Bwana asifiwe. It is only what you see. Only where you see is where you get. Bwana asifiwe. May God open our spiritual ears to perceive, because the Spirit is asking, can't you perceive it? Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah. As we welcome the preacher, let us bow down and pray. Mighty and everlasting Father, we love you this morning. We adore you, our King, and bless your holy name. For sure you have held our right hand, Lord. We have walked in your authority and power. You have protected us, O Lord. A day like today is not a day like any other. And right now, my Father, we are about to hear your word. We pray through your grace and mercy that, oh my Father, you are going to bless your servant. Lord, oh my Father, I speak the oracles of God. May he feed us from the throne of mercy. May he feed us from heaven, oh God. May you open our spiritual ears, Lord, oh my Father, to perceive from you. May you, oh my Father, elevate our spiritual antennas, Lord, oh my Father, to catch up in the spirit and even, oh my Father, understand from you. In the mighty name of Jesus Christ, we raise against any destruction of any kind. Lord Jesus, oh God, you are going to take captive our minds. None of us will fail to concentrate. We shall feed from your table, Lord. You have not gathered us here in vain. Lord, we are going out, oh my Father, with something that, oh my Father, is coming from you. And your name be praised now and forevermore. For it is in Jesus' mighty name we do pray. And all say,
Amen.
let us all put our hands together as we usher in our preacher for today. Let us clap until
JCC, Jesus Celebration Center, Kangundo Road. We are serving under Saint Celebration Church under umbrella of Bishop Lai, being overseen by Bishop Murithi. And we are blessed. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Taka tuombe. Funga macho tuombe. Ambia Mungu akupatie nafasi ya kureceive the word of his word this morning. Mighty and everlasting Father, Lord, we have come before your presence this morning. Tunashukuru Bwana, nasema ni asante kwa sababu ya nafasi nyingine tena ya kupokea kutoka kwako Mfalme. Bwana, tangu tulipoingia mahali hapa tumepokea kwa kusifu, tumepokea kwa kuimba, tumepokea kwa mafunzo, tumepokea Baba kwa kuabudu. Na Bwana, mioyo yetu ingali iko na nafasi ya kusikia kutoka mbingu ile inasema. Tunasema ni asante Mfalme kwa kutupatia nafasi Hata Baba wa mbinguni kutupatia nafasi ya kusikiza mfalme kutoka kwako. Wacha neno lako Bwana likaweze kuwa mkate ulio hai. Wacha neno lako Bwana likaweze kuleta mabadilisho katika mioyo yetu, likaweze kuleta utofauti katika maisha yetu ambayo tunaishi hapa ulimwenguni, likaweze kuleta utofauti katika maisha yetu kwamba ya nyumbani, mahali tunafanya kazi, na hata Baba mienendo yetu, kuongea kwetu, kufikiri kwetu kuweze kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu umekuwa mwema kwetu wiki yote, umetulinda, umetuhifadhi. Damu yako Bwana imesema ulinzi Bwana katika familia zetu. Wakati tulikuwa tunasafiri kutoka nyumbani na kwenda Baba shughuli za kila siku, umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kumpatia mtumishi wako Bwana neema ya safari kwenda nchi jirani ya Uganda na kutimiza mausia yako ambayo ulikuwa umemtuma kule. Bwana, tunasema ni asante kwa kumrejesha akiwa salama na ukiwa Baba umemlinda, umemuhifadhi na adui wa magonjwa, umemuhifadhi na adui wa ajali, umemuhifadhi Baba mbinguni Bwana, Baba mbinguni mahali
Alikuwa na Baba kurudi kwake, tunasema ni asante. Hatuchukui kama ni kawaida, lakini Bwana tunasema kwamba Bwana umekuwa pamoja.
Bwana, wakati Baba mbinguni Bwana anapokuwa nasi mahali hapa, Bwana kuna ucho, mutie nguvu Baba za kimwili, mutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa sababu ya hiyo nafasi, kwa sababu ako na mazuri ambayo Bwana Baba amepata kule kwa ajili ya huduma hii. Tunakushukuru na kuinua, na tunaenda kumega mkate wako Bwana adhuhuri ya leo. Mfalme, tunaomba ukaweze Baba kuwa na nafasi ya Baba mbinguni ya kila mmoja wetu, akaweze kupata sehemu katika meza yako na maji ya kunywa. Kila Baba mbinguni Bwana aliyekuja akiwa Baba na mzigo mzito, Baba wa dhambi, wa mahitaji, wa familia yake, biashara yake, akutane naye. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kusadiki. Kila mtu aseme amina. Haleluya. Nataka kuchukua nafasi nikashukuru wasimamizi wa huduma hii kwa sababu kwa kutupatia nafasi tena, kama vile mimi husema na vile umekuwa ukiona ya kwamba mchungaji sio mchoyo, amekuwa akipatiana nafasi kwa wapendwa ili wakaweze kuhubiri mahali hapa katika hii madhabahu, ambayo sio kawaida kwa wachungaji wengi kufanya. Kwa hivyo that is a plus to our pastor because of that generosity of giving the pulpit to other people and especially to his children when it is allowed also to be ministered. Bwana asifiwe sana. So I don't take it for granted to be given this opportunity, but I take it as a grace that God has given us through our pastor. That when you stand here as a student, also you are being mentored to be a mentor wherever you go. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo tunashukuru sana mchungaji pamoja na mama na wasimamizi wa huduma hii kwa hii nafasi mmenipatia. May God bless you in abundance. My topic today is getting into open doors and what is therein. Kuingia katika milango ya baraka na kile kiliomo ndani. Getting into open door and what is therein. Kuingia katika mlango na kile kiliomo ndani. Bwana asifiwe sana. Tutaanza tasoma mahali tofauti tofauti, lakini kwanza nitaanza na Hesabu. Here the word of God says, And Joshua son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, which were of them that touched the land, rent their clothes And they spake unto all company of the children of Israel, saying, The land which we passed through to search, it is an exceeding good land. If the Lord delighted in us, then he will bring us into the land and give it us, a land which floweth with milk and honey. Only rebel not ye against the Lord, neither fear ye the people of the land, for they are bread for us. Their defense is departed from them, and the Lord is with us. Fear them not. Bwana asifiwe sana. Hawa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wametumwa na Musa kwenda na Mungu ili wakaende kuirithi kutoka nchi ya utumwa ambao walikuwa wamekaa zaidi wa miaka 700. Bwana asifiwe sana. Na wakati Moses alituma au wapendwa, aliwatuma wengi. Na kuwatuma wengi, kuna wale ambao wakati walienda kule waliona milango ambao imefunguka ya baraka kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Waliona milango ambao wanaweza kurithi, milango ambayo itakuwa yao pamoja na watoto wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo waliona milango ikiwa imefunguka, waliona milango ya baraka, waliona milango ambao ya kutokuwa katika utumwa tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na so hapa walikuwa wakipatiana ripoti yao kwa yule ambaye aliwatuma, ambaye ni mtumishi wa Mungu Nabii Musa. Na wakati ule wakasema ya kwamba wakati tulienda kule tuliona ile nchi ni nchi nzuri, ni nchi ambayo tuliona kwamba tumependezwa nayo. Bwana asifiwe. Ni nchi ambayo tulipitia na tukaona kwamba ni nchi nzuri. Ile milango tumefunguliwa kule ni milango nzuri, ni milango ambayo tuliona asali na maziwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunajua kwamba Mungu ako upande wetu na tunapaswa kwenda na kuipokea, kuchukua nafasi ya ile milango imefunguka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hapa akawaambia ya kwamba only don't rebel. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu milango imefunguka tu na msi, let us not rebel. Let us take this opportunity of these doors which Lord has opened for us and they go and they possess the land, because the land is so good. So when they brought the report, they didn't bring the report of giants. They didn't bring the report of Amalekites, Anakites, Jebusites. Bwana asifiwe sana. Walileta report, wakaona kwamba it is an opportunity for us to go in because the Lord is the one who is with us. It's the Lord who has opened that door. So no matter what, we should go and possess it. Bwana asifiwe sana. But there are some things that they saw that can close the door. One of the things that they saw that can close the door is rebelliousness. Kutotii. Wakaona kwamba kutotii kunaweza funga milango ile na wasiingie katika ile nchi. Bwana asifiwe sana. Hata kama Mungu Namwambia na nakusihi wapendwa, ya kwamba tutii neno la Mungu ili tukaweze kupata ile nchi. Na kuna kitu kingine aliwaambia, akawaambia hivi, neither fear he the land, neither fear he the people of the land. Kitu kingine aliona kwamba ni ya kwamba kuna watu, kwa sababu ukiangalia katika chapter 13 wale ambao ni 10, kwa sababu wote walikuwa 12, walipatiana ripoti kwanza, wakasema kwamba ndio waliona na hata wako na samples, wako na sehemu za zile mazao ya kule matunda, wakaonyesha Musa, wakaonyesha watoto wa Israeli. Lakini wakamwambia, lakini tumeona kwamba sisi katika wana wa Anak, wana wa Jefta, wana wa wale wako huko, sisi wakati tulijikombea na wao, sisi ni kama panzi. They closed the door, although the doors were open. The 12 closed the door. Bwana asifiwe sana. And they closed the door by what? By being fearful of the people, those who are in the land. Though they ate the fruit, they brought the sample of the fruit, but they were scared of the people and the tribe of Anak and Joseph. Bwana asifiwe sana. Wakaogopa, milango yao wakaifunga, hata kama Mungu ameifungua kwa uoga na kwa kutotii. Bwana asifiwe sana. What do I want to say, brethren? When you read verse chapter 13 of the same book, back hapo nyuma, verse 30 and 33, utapata kwamba and Caleb stood the people before Moses and said, let us go up and once and possess, for we are well able to overcome it. But then the men that went up with him said, we are not able to overcome against the people, for they are stronger than us. Bwana asifiwe sana. Caleb na Joshua waliona nafasi njema na wakasema kwamba we should not hesitate, hatupaswi kukawia, tuenende tuvamie na tuichukue ile nchi, kwa sababu hiyo nchi ni nzuri. Lakini wale wengine wakasema kwamba verse 31, but the men that went with him said, we are not able to go upon up against the people, for they are strong than we. And they brought up an evil report of the land which they had searched upon. For the children of Israel said, the land through which we have gone to search, it is the land which it is the land through which we have gone to search, it is the land that eateth up and inhabited therefore, and all the people that we saw in are men of great statures. Bwana asifiwe sana. When you read in the book, hao watu, mtu alikuwa anaitwa Goliath, alikuwa ametoka katika ukoo wa Anak na alikuwa jitu. Kwa hivyo hao watu wote walikuwa size Little smaller than Goliath. Na ndiposa unaona kwamba wakati wanasema walikuwa kama panzi, kwa sababu ukoo wa Goliath ulikuwa katika ukoo wa Anak. Na wakati walienda pale walijiona kama panzi na wakaona hawawezi. Bwana asifiwe sana. Lakini what do I want to say? The doors are open, but the people brought evil report. Bwana asifiwe sana. Evil report of closing the doors which the Lord has opened for the children of Israel. Bwana asifiwe sana. But the two brethren, they saw the opportunity. They saw God is the one who opened the door. And if God has opened the door for children, then no matter how big the people are, no matter how strong the walls of that city is, the God who has opened the door will also give them the power to face the giant and give them the victory. Hallelujah. When God opens doors for you, He knows what is inside. Mungu akifungua milango kwako, anajua kile kiko ndani. Ukiingia sana. God knew that the children of Anak, the Giants are there. Bwana asifiwe sana. But even if they are there, the land belongs to the people of Israel. Bwana asifiwe sana. God knows that opportunity of that job. Mungu anajua hiyo nafasi ya hiyo kazi iko na watu. Bwana asifiwe sana. And as our pastor tells us, every opportunity you are seeking for, there is someone who is seeking that opportunity. Bwana asifiwe sana. Hiyo nafasi unatafuta sio kwa sababu ina mtu, iko na mtu. Bwana asifiwe sana. Hiyo raha unatafuta, unaomba Mungu akupatie hiyo cheo, si atakuona kuna mtu, kuna mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hii nchi ilikuwa na watu, si ilikuwa ukiwa, ilikuwa na watu. Najua kulikuwa na maziwa, maziwa ya ng'ombe, sio? Hizo ng'ombe zilikuwa za watu, lakini Mungu alikuwa amewapatia. Mungu alikuwa anajua kwamba kuna hao majitu pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. And so when God opens the doors for you, He knows what is in there in. Bwana asifiwe sana. Hapo ukiingia katika milango hapo ndani anajua ni nini kiko. Despite the differences to get in, despite the difficulty to get in, there is a victory and a joy when you enter in. Kando ya changamoto za kuingia pale ndani, kando ya changamoto za kuingia katika ile biashara, kando ya changamoto ya wewe kuwa umeokoka katika ile boma, Mungu anajua changamoto ile utapata kuamua uamuzi wako wa kuokoka. Bwana asifiwe sana. Anajua. Haleluya. Na ataenda kukupigania. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua ukianzisha ile biashara, anajua changamoto za ile biashara, lakini kwa sababu ndiye amefungua ile milango ya kuanzisha ile biashara, huyo Mungu ataifanya ile biashara ikaweze kunawiri. Bwana asifiwe sana. Anajua kwamba unaweza kuwa hauna fedha enough ya kuanzisha ile biashara. Anajua ya kwamba hauna well support. Anajua juzi ndio umeokoka katika hiyo familia, na ni wewe tu umeokoka katika hiyo familia, na anajua ni kwa nini alikuokoa katika hiyo familia, wale wengine wakiwa ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu anajua sababu yako ya kukuokoa, kukufungulia mlango kutoka katika dhambi, kukuokoa na kukupanda katika hiyo mboga ukiwa peke yako, katikati ya wachawi, katikati ya wapinzani, katikati ya wale ambao wanadhihaki Mungu.
Anajua ni kwa nini. Bwana asifiwe sana. So fear not and don't rebel, don't regret. Bwana asifiwe. Why God saved you in that family? Why God created you? Why God planted you in that company? And that you are the only one who is saying you are saved. Bwana asifiwe sana. Wanasema kwamba wacha tuone hiyo wokovu ya kupeleka wapi. Shukuru Mungu kwa sababu sio wewe umejiokoa, sio wewe umejileta pale katika hiyo kampuni, sio wewe katika hiyo eneo ya biashara umejileta pale. Wengine wanaweza kuwa wanatumia uchawi, wanatumia tumitii, wanatumia vitu ya kuvuta customer, lakini wewe tumia Mungu aliyekupanga mahali pale. Kuna changamoto akikuweka pale katika hiyo eneo ukaweza kuanzisha ile biashara, alikuwa anajua wako pale, maadui wako pale. Hallelujah. But because it's God who has opened that door for you to be there, take courage, my brother. Take courage, my sister. Fear not. In and stay or stay out. Mungu anaweza kufungua milango ili sisi tuweze kuingia ama tukatae kuingia. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaona hawa wengine hawataki kuingia, lakini kuna wawili wanasema kwamba ni lazima tuingie. Hawaoni matunda, wanaona kwamba it is their land. Bwana asifiwe sana. Hawaoni giants, hawaoni kuta, kwa sababu ukisoma walikuwa na kuta kubwa zimefensiwa, hawaoni hizo, wanaona nguvu za Mungu ambayo amefungulia ile nafasi kuingia. What do you see? Do you see the power of God who has created that nafasi katika hiyo shule, katika hiyo biashara, katika hiyo familia? How do you see? Do you see yourself like among the little one, like they saw David? Nasema kwamba hata Yese hakumtambua, aliona tu kijana ambaye ako malishoni, mafuta ikakosa kumwagika. Lakini Samuel akasema hatutaketi mpaka alete huyo aliye malishoni. Because of what? The door for David, Mungu alikuwa amefungua milango ya Daudi kuwa mfalme, na ni lazima mafuta ilikuwa ni lazima imwagike. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. They may despise you. They may see that you are nothing. Might be they are wealthy than you. Might be they have the plans. They have big lands. They have good businesses. But when mtu wa kibarua, don't despite yourself, my brother. Don't despise yourself, my sister. Bwana asifiwe sana. God has created, has planted, has sent you for a purpose. That one. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Only don't rebel. Don't regret. Bwana asifiwe sana. Though there might be up, there might be ups and downs. It doesn't mean God will not keep his promises. Bwana asifiwe sana. Our eyes might see different from what God is seeing and what God has promised. Unaweza kuwa changamoto ya hapa na pale, kupanda na kushuka, challenges za hiyo biashara, challenges za hiyo kazi, challenges za pale katika hiyo college mahali ulipo, challenge za kupata kazi, lakini hiyo haijamaanisha kwamba Mungu amegeuka ahadi yake ya kukubariki. Bwana asifiwe sana. Hiyo haijamaanisha kwamba Mungu amegeuka ahadi yake na kusema kwamba utakuwa kichwa lakini sio mkia. Bwana asifiwe sana. Wakati walienda pale,
Wengine hawakuona ahadi za Mungu. They saw different from what God had promised. Waliona majitu, waliona kushindwa, waliona hawezi, wakasahau ya kwamba kuna ahadi za Mungu amewaahidi. Na ndiposa ya kwamba hao wapendwa Caleb na Joshua walishikilia ile ahadi, wakasema kwamba if God is with us, we are well able. Bwana asifiwe sana. Because it was the promises of God that God will be with them. Because he knew that there are giants. He knew that there are great cities. He knew that there are people who they have to be tackled before they occupy the land. Wafukuzwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo you might be seen different. You might see yourself as if you cannot make it. But the promises of God still stand. That He will open the doors for you this year and that no one will shut. Bwana asifiwe sana. And that is promises. Bwana asifiwe sana. So challenges are there. It does not matter how big or high the challenges or the hardship will be, but the promises of God will stand that I will be the winner in this battle. Bwana asifiwe sana. That is in chapter 13, 28, you see that. Sometimes God opens doors, but we ignore or don't want to get him. That is chapter 14, verse 9. Wakati mwingine Mungu anafungua nafasi, lakini tunapuuza na hatutaki kuingia katika ile nafasi. Hatutaki kutake advantage, hatutaki kuchukua nafasi tuingie katika ile nafasi Mungu ame create ama ameitengeneza kwa ajili yetu. Or we fear to get hit because of impossibilities we may think there is therein. Ama tuogope kwa sababu ya mambo ambayo tunaona ni magumu kuingia katika ile hali. Bwana asifiwe sana. Did you not hear from God that you started a business and you started being scared, where are you going to get money? Did you not hear from God that you apply for that job and you start seeing that there is no Godfather in that company? Did you not hear that the grace of God for hiyo kazi imeisha na ukaanza kung'ang'ana tu uendelee nayo? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndio nisema kwamba sometimes God opens doors but we ignore or don't want to get him, or we are fearful to get him because the impossibilities are too high. Bwana asifiwe sana. Genesis chapter 12 verse 1 to 4. Mwanzo fungu la 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Genesis 12. Genesis 12 verse 1 to 4. Now the Lord said unto Abram, "Get out of thy country and from thy And from thy father's house, out of the land, and from thy father's house, unto the land that I will shew thee. And I will make thee the great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mungu ameona milango ya Abrahamu, mahali ambaye atapata baraka zake. Bwana asifiwe sana. Na akaona kwamba ni lazima akamfungulia milango ili akaweze kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa mwabudu sanamu, ambaye alikuwa mwabudu miungu ambao sio Mungu, na akamtengenezea njia, mlango, akafungua mlango. Lakini Abrahamu akamwambia kwamba ili ukaweze kuwa wa baraka kwa wengine, ili ukaweze kuwa umebarikiwa, ni lazima ukatengana wao, lazima ukatoke katika nchi ambayo inaabudiwa katika miungu ambao sio Mungu mimi. Ni lazima uamue, ukate kauli wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuingia katika ile milango ya baraka, kuingia katika ile nchi ya ahadi, lazima I pull you out so that you may go to the land which I am going to show you. Bwana asifiwe sana. The land which is a land of full of blessings. Bwana asifiwe sana. Na akaambia lazima aache marafiki zake, ni lazima aache baba yake. Bwana asifiwe sana, ama watu wake, akaweza kuingia katika ile milango Mungu amefungua. Ajui kukoaje kule, ajui marafiki wale watakutana na wao, lakini anaambiwa toka, nikuonyeshe utii. Bwana asifiwe sana. So being disobedient can close your doors which the Lord has opened for you. Kutotii kunaweza funga milango ambayo Mungu amefungua kwako mwaka huu. You have to be sensitive with what the Holy Spirit is saying, either through the servant of God whom has been anointed and chosen to lead this house. Bwana asifiwe sana. Or either through the Holy Spirit who will speak to you in a different diversities. So it's important to be keen of what the Spirit of God is saying. Bwana ikisema toka, toka. We had our sister the other time on Sunday when how she left a place of work. Si kwa sababu alikuwa wamekosana na bosi yake, Bwana asifiwe sana. But hiyo grace, hiyo neema iliisha ya kukaa pale, na hakuwa na pesa, hakuwa na rent, hakuwa na nini, na kuna mambo alikuwa anaombea ikaweza kufunguka. Bwana asifiwe sana. And the God spoke to her, come out. Bwana asifiwe sana. So she obeyed, and immediately she obeyed, alipata nyumba, akalipa, na hiyo alikuwa anaombea ikafunguka. Bwana asifiwe sana. So that's why some disobedience. Because of disobedience, we hold our blessing. Kwa sababu ya kutotii kwetu, kwa sababu ya kutotii, tukikosa kutii, kuna vitu zingine ambazo Mungu anataka kufungua. Kuna milango mingine Mungu anataka kufungua na amefungua tayari, lakini tunashikilia ile tuko nayo kiasi ya kwamba we don't let go that which God is releasing to us cannot get in. Bwana asifiwe sana. Hatutaki kuachilia kile tuko nayo ili kile Mungu anateremsha kikaweze kutufikia, kama vile our brother here said.
In the morning. Our sister was given 100 here and 100 here. And our brother had another 200 to give to her. Na angeweza kuchukua kwa sababu kila mkono imeshika. Bwana asifiwe sana. Na kuna pesa zingine ambazo zinatoka apatiwe, na hapaswi kushika hii pesa aziweke pamoja. Kwa hiyo mikono yake hii iko na 100 na iko na 100. Bwana asifiwe sana. The only thing that she could do is to give that which she had to our pastor, Mrs. Pastor, so that in her hands to be empty to receive what she was being given. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndio alipokea zile 200, akapatiana zile 200 alikuwa nazo. Bwana asifiwe sana. And sometimes tunashikilia kile tuko nacho sana mpaka hata Mungu akisema tuachilie, hatutaki kuachilia. Bwana asifiwe sana. Tunakishikilia sana. Mungu, God wants a space to give you more. But because there is no space, there is no way you will pour more because your cup is full. So when you pour more, it will be a waste. Bwana asifiwe sana. He wants you to release that which is filled so that he may give you another one which is empty to fill it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I learned a lesson this morning that if I want to get another car, I have to be giving this money, my money. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Not to everyone, but to those who are in need. And more so to the service of the kingdom. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In order to get another one. Bwana asifiwe, and a better one. Bwana asifiwe. Not that is bad, but I have to let it be used. Bwana asifiwe. Wakati ule niko na hitaji, Mungu aone kwamba niko na hitaji lakini nimeipeana imeenda kazi ya Mungu, ndio akaweza kunibariki na ingine. Bwana asifiwe sana. Hapo katika kitabu cha Ayubu utakuta kwamba sio Ayubu but Genesis, utakuta Abraham she had to give his son. Bwana asifiwe sana. He had to give his son. Bwana asifiwe sana. Not that because he hated Isaac, sio kwa sababu alikuwa anamchukia Isaac. Bwana asifiwe sana. Katika ile process ukiambatana na hiyo, ukisoma, ilifika mahali wakapata mtoto wakabarikiwa. Hawangeweza kubarikiwa wakiwa katika hali mahali pale walikuwa baba yao anaabudu sanamu. Kuna baraka ambazo zilikuwa zimefungwa wakiwa pale, na wakati walitii na kuingia katika ile milango Mungu alikuwa amefungulia, milango ikafunguka. Bwana asifiwe sana. Wakapata mtoto. Bwana asifiwe. Mtoto anampenda kwa sababu ni mtoto of the promise. There will be great nation. Him and Sarah, out of their belly, they will come out a great nation, taifa kubwa. Lakini it came a time whereby they had to release the son. No matter how much they love him, no matter how much, kwa sababu alikuwa peke yake. What do I want to say? Sometimes God might want to walk you away out of something so as to open doors for you. Some decisions won't be easy to make, but you have to in order to enjoy the open doors that God has For you. Bwana asifiwe sana. You have to make up your mind to leave something, some friends, some business, some doing which make the doors shut on your way. Lazima uamue kuingia katika ile lango, si ati hauko mahali, uko mahali, lakini ili ukaweze kuingia katika ile lango ambayo Mungu amekufungulia, ni lazima uachilie mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Yale inakuwa kizungumkuti kwako kuingia katika zile baraka Mungu amekutengenezea. Abraham alikuwa aache marafiki zake, alikuwa aache watu wake. Bwana asifiwe sana. Hata baba yake na mama yake mzazi, hata akafika mahali akaachilia mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili ile ikaweze kutimia. Tumesoma Caleb. They to risk. They didn't see negativity hide them. They saw possibility of God who caused them. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You have to sacrifice your life to drive out the enemies in your life of whatever kind in order to step in to the open door by grace. Ama ni lazima uamue kutoa dhabihu ya maisha yako ili ukaweze kuondoa maadui wa aina yoyote ambao wako katika wanaweza kuwa kizungumkuti ama kizuizi kuingia katika ile lango ambaye Mungu amekufungulia. Bwana asifiwe sana. Sometimes it will cost you because your presence to be here early in the morning. It will cost your giving. Bwana asifiwe sana. It will to fast and pray for this ministry, for this God to be filled. It will cost you your properties. Sometimes God will speak to you. You do great things for this ministry, and it will be upon you to have a ear which is sensitive. Bwana asifiwe sana. It will cost you. It will cost you for that which you have been praying for in your family. It will cost you for that brother, for that sister, for that locality, au watu wako, hiyo community, huyo mtu umekuwa ukiombea, ujinyime, umpende, umfanyie kitendo, akaweze kuona kwamba kweli upendo wa Mungu ni huu. Na kama upendo ni huu, lazima niokoke. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Abraham had to give his own son mpaka Mungu akaona kwamba kweli kifika hapa, this guy I have to bless him. Bwana asifiwe sana. So kama amempatia mtoto wake, then hakuna kitu ambaye anaweza kufikia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Have you reached that point whereby you can be left without in order for a soul to be saved, in order for someone to come to the kingdom of God, in order for the service and for the work of God to continue? Have you reached that point? Abraham reached the point whereby he had to give his son. Bwana asifiwe sana. Ndiposa naona kwamba tunasema kwamba a father of faith in the book of Hebrews. Baba wa imani. Wewe unaitwa nani? Unaitwa baba ama mama kwa nini? Mama wa masengenyo, mama wa mseme, mzee ambaye ni gamu, Ambayo hawezi toa. Bwana asifiwe. Unaitwa nani? Abraham ajitengenezea jina akaitwa baba wa imani. Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa dada nani? Unaitwa baba nani? Hiyo familia inaitwa familia nani? Ya nani? Bwana asifiwe. Numbers 14, 28 to 29. The Amalekites, Jebusites and Amorites has to be driven out in our promised land. Has to be driven out in our promised land. Those Amorites, hiyo maadui zako unaona, ni lazima utawaondoa katika nchi yako ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Katika eneo yako ya kubarikiwa, hao maadui zako, hiyo hali ambayo imekuwa kizungumkuti, lazima umake sure kwamba you have conquered it. Sacrifice which touches God's heart has to be made. Ama dhabihu ambayo inaguza moyo wa Mungu ni lazima itolewe katika Mwanzo, Genesis chapter 22 verse 1 to 2. Watu tumesoma. He had to give his son. Is that which you love most? Time, money, our presence, our properties, etc. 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 Hiyo unapenda sana. Ni hiyo movie. Ni kukaa kwa hiyo kipindi inafanya wewe usikuje kwa maombi. Usikue katika miguu ya Mungu. Ni hiyo jamaa ambayo huwezi kufanya wewe ukuje katika maombi. Ni hiyo kamwedero. Ni hiyo get together. What is that which is making you or making your doors shut when the Lord has opened? That which will make you to have lost, but instead gain. Hicho kile kinafanya ama kina utaona kwamba ni kama watu wanaona kama umekosa, lakini instead you are gaining. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kitafanya ukaweza kubarikiwa zaidi. Achilia. Bwana asifiwe sana. Haijalishi umemchukia kiasi gani huyo mtoto wako, haijalishi hiyo your uncle, your aunt umechukia kiasi gani, haijalishi umemtipa kiasi gani, mwachilie. Uone milango imefunguka. Mwachilie mwaka huu. Waliokukosea waachilie. Waliokaa kalia cheo chako, waliokaa wataki kupromote waachilie. Endelea mbele, sikuwe chuki na wao. Pia Mungu akusaidie kuingia katika ile milango ambayo amefungua mwaka huu. David and to sacrifice for the children of Israel in 1 Samuel 17:32. Daudi kati alifika pale katika kiwanja na akaona vile wana wa Israeli wanateswa, wanatishwa, wanatukanwa na Goliathi. Daudi akasema kwamba liwe liwalo, Ni lazima we face this giant. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akaenda kwa mfalme. Haleluya. Akamwomba nafasi. Bwana asifiwe sana. He chased the opportunity of the door which God had opened to get out the shame of his people. Akakimbiza ile nafasi, hiyo mlango, akachukua opportunity ya kuingia ili akaweza kuondoa aibu ile watu wa wana wa Israeli walikuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Sometimes the decision that you make, even hautahitaji uulize your husband, haitahitaji uulize your wife, haitahitaji uulize yote ambao unaona kama is in authority. Bwana asifiwe. If God has said it, go ahead and do it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And so David went ahead, he risked for the sake of his people, for the sake of the whole Israelites. If I die, I die. But because I have God who has enabled me to kill the wolves and to kill the lion when they are attacking my father's sheep, the God who helped me, who created that door, he will create a door for me to deliver these kids, ama these children of Israel. Bwana asifiwe sana. He encouraged himself. Fear was not in his mind. There was no place in David's life that fear katika hiyo hali, akiwa malishoni na akiwa akipigana na Goliathi ilikuwa, lakini alikuwa anapatiana mpango wa Mungu mkuu. Mungu alimwezesha. Mungu ambaye alinifanyia hivi ataweza kunifanyia hivi na ataondoa hii aibu. Bwana asifiwe sana. They've been abusing or mocking your God at your place of work. Stand still, because God is with you. Doesn't matter how many times, haijalishi wamekudhia, haijalishi familia yako imekuwa haji, haijalishi wamesema aje kuhusu wewe, kuhusu biashara yako, kuhusu maisha yako, kuhusu watoto wako. Endelea tu kutegemea Mungu, endelea tu kuomba, endelea tu kujinyima kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Because God has opened that door, and that's why you are chosen in that family. That's why in that company you are the only one who can say, I'm saved. In that fellowship, in that chama, in whatever. Amen. He stood the gap. And by that, he proven himself to be the God-chosen king. Though it looks sometime not possible. Bwana asifiwe sana. He proved that I am the one who God has chosen. Bwana asifiwe sana. I'm the anointed one. Bwana asifiwe sana. The one who has anointed me is able also to anoint me and strengthen me to bring out this shame. Bwana asifiwe. Hallelujah. The later, after killing Goliath, they went singing that David is the king. Bwana asifiwe sana.
But because it was not due time, by that time he proven himself that he would be a king. And he waited patiently for the time to be set. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You too can stand in the gap for your family, your business, your community, your church, your nation, etc. Only rebel not. Only fear not. Bwana asifiwe sana. Let's stand with our feet. Simame na miguu yetu. Hallelujah.